Haya, zile stories ambazo zilikuwa zinaendelea toka kipindi hiko cha hapo nyuma kidogo, baada tu ya Kajala kuonekana huko kwenye mbuga za wanyama, wengi waliongea mambo mengi sana, na wengine hadi wakafikia hatua ya kuongea kwamba huenda yuko na mtu mwingine huko na si Harmonize. Kumbe kwa kipindi chote hicho msanii huyu Harmonize alikuwa huko na Kajala katika mbuga za wanyama, na inaonesha walikuwa pamoja toka zamani, lakini waliamua tu kukaa kimya. Sasa toka kipindi kile zile gari zinaanza tayari walikuwa waisharudiana, sema tu ilikuwa ni kimya kimya, hawakuweka mambo yao kwenye public. Sasa kile ambacho huyu mwanadada kuita Kajala ameshare kupitia kwenye Insta story yake ni picha ambayo inamuonyesha yeye kwa nyuma yupo Harmonize. Kwa inaonyesha tukio hili alilokuwa huko mbugani, basi alikuwa na huyu Harmonize. Lakini sasa kaja kuwawekea hapa ujumbe wale ambao mnapenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu, kawekea ujumbe akisema hivi: people are so quick to judge others' faults but never quick to point out their own. Nilikuwa sambamba na sponsor. Yani hapa anamaanisha hivi, watu ni wepesi sana kujaji matatizo ya wengine, lakini sio matatizo yao wenyewe. Na akamalizia kwa kusema nilikuwa sambamba na sponsor. Yani sponsor huyu ni Harmonize. Yani kipindi chote hicho alichokuwa mbuga za wanyama huko, kuna wale watu ambao walikuwa wanaongea mambo mengine, huenda yupo huko na sponsor mwingine, yani mwanaume mwingine na sio Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba kipindi chote hicho alipokuwa huko mbuga za wanyama alikuwa na huyu msanii wa kuitwa Harmonize, na hivi juzi kati tu ndo wameamua kuyaweka mambo yao hadharani, lakini walikuwa pamoja siku zote hizo. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kutoka tunapatikana kama Msasa Online, lakini pia tuko YouTube bwana, tunapatikana kama Msasa Media, na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.